صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alqail fi kitabihi alaziz, wa innaka la'ala khuluqin azim, walqail aidan fi kalamihi alaziz, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wassalatu wassalam ala mabuthi rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad bin Abdillah alqail fi kalamihi sharif, innama bu'ithtu liutammima makarima alakhlaq, wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, karibu tena katika barnamiji yetu ya diploma fi tarbia, tukiwa na mada ile ile ya idaratu safi. Maudhui ya leo ikiwa ni taaziz as-suluk al-ijabi, tukiwa na mimi mtangulizi wa barnamiji hii Ustadh Uthman Abdallah, tarehe 17 mwezi wa 10 2024. Tukiangalia maudhui yetu ya leo ambayo ni taaziz as-suluk al-ijabi, ni maudhui ambayo ina umuhimu sana katika fani ya ufundishaji, kwani kulingana na yale yanayozunguka ama yanayohusiana na maudhui hii ni mambo muhimu na makubwa. Asuluk, taaziz suluk al-ijabi ni jinsi ya kulitia nguvu ama kutia nguvu tabia na nidhamu zile ambazo ni nzuri. Katika maudhui hii yako mambo mengi ambayo tutakayozungumzia, yakiwemo katika maudhui haya ni taarif ya maudhu. Ndani ya taarifa ya maudhu tutapata mambo mengi, kisha tutajua ahdaf za hii maudhu na wale ambao wanaokusudiwa ni kina nani. Halafu pia tutajua adwar dhawil alaqa, yani role ama yale masuhulia na majukumu ambayo yanafaa kufanywa katika maudhui hii ni masuhulia gani na ni kina nani. Na kisha pia tutaangalia alqiyam at-tarbawiya, yani maadili ambayo yako katika barnamiji hii. Tutaangalia mafuhumu alqiyam, tutaangalia kwa nini tushughulike na tabia ama na maadili. Na pia jambo lingine ambalo tutakalolizungumza kwa wakati kama huu, tutazungumza mafuhumu kwa ujumla ya neno taaziz. Kisha tuangalie ashirakatu almujtamaiya, yani ushirikiano ambao unaweza kutokana na jamii, kuwa jamii inaweza kupata ushirikiano kivipi. Kisha tuangalie aliyatu tanfidhi albarnamij wal khutta, kuwa jinsi sasa ya kutekeleza barnamiji hii tutaitekeleza vipi.
Mwisho kabisa tuangalie lile lengo kabisa la maudhu ambalo ni taaziz, yani kutia nguvu na kutia uzito zile nidhamu na tabia za wanafunzi. Hapa katika darsa yetu tutakuwa na mazungumzo ama tutakuwa na maneno ambayo ni yanayotumika zaidi tukiyaita mustalahat, maneno yanayotumika zaidi ikiwa ni barnamij, ni qiyam, ni suluk, sulukul ijab, sulukul mutamayiz, neno lenyewe tamyiz. Halafu pia tutakuwa na kama table ya kuonesha mambo yalivyo. Moja kwa moja tukiingia katika mukaddima katika utangulizi wa maudhu kama hii, tunaambiwa kuwa maudhu hii imekuwa ni muhimu kwa sababu ya jamii inahitajia, jamii na nchi ama taifa linaweza likahitajia jambo kama hili, kwa sababu bila kuangalia tabia za wanafunzi wetu ama maendeleo ya wanafunzi wetu itakuwa haina maana, kwa ule usomeshaji utakuwa hauna faida kubwa, kwa sababu hatuangalii tabia za wanafunzi wetu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo muhimu sana, linafaa kuwa kuchukuliwa umuhimu katika jamii, madrasa na pia taifa kwa ujumla. Tukiangalia maudhui ya kwanza ambayo ni madkhal li barnamij ta'ziz suluk, madkhal barnamij ta'ziz suluk, kwa huu ni mwanzo wa kuingia katika barnamij ya kutukuza na kuzipa uzito tabia. Hapa kama nilivyosema, tutazungumza kuhusu taarifu yake na malengo yake na wenye kukusudiwa ni kina nani. Inna turuqa التعامل مع الطلاب في المواقف السلوكية المختلفة من شأنها أن تعزز السلوك الإيجابي وتساعد في تعديل السلوك غير المرغوب فيه. Kwa njia zinazotumika katika kuaminiana na wanafunzi katika sehemu tofauti tofauti, ni lengo lake huwa ni kusaidia mwanafunzi, ni kusaidia tabia ambazo labda si nzuri kwa kuzirekebisha. Bihaithu yakunu al-uslub al-mutba, kuwa itakuwa ile mbinu yenye kutumika fa'ilan wifqan lilususi alilmiya almustafada min aldirasati walabhathi alnafsiya watarbawiya, kuwa zile mbinu zitakazokuwa zenye kutumika zitakana ziwe ni mbinu ambazo ni effective, mbinu zenye athari. Kutokana na nini? Kutokana na misingi al-ilmiya, misingi ya kielimu ambayo inatolewa kwenye mitaala tofauti tofauti. Sasa barnamiji hii inamaanisha da'mu suluk al-ijabi, yani kuzipa tabia nzuri, kuzipa uzito na kuzikuza, watanmiyatuhu, na kuzikuza, min khilali bi'atin muhafiza wa jadhiba, kutokana na mazingira environment ambazo zinazochangia na zinazovutia. Tartakizu ala istikhdami asalib ilmiya, ambazo zitakuwa zimejikita zaidi kwa kutumia mbinu tofauti tofauti za kutia uzito na kuhimiza zile tabia nzuri kwa wanafunzi. Atawafuqu litahqiqi tawafuqi nafsi walijtimai watarbawi litalib, kwa ajili ya kuhakikisha atawafuqu nafsi, kuwa kule kuwa na muwafaka wa kinafsi, muwafaka wa yeye mwenyewe kama mwalimu ama kama mwanafunzi, na pia muwafaka wa jamii na malezi kwa ujumla. Mubarirati albarnamij, kuwa ni hii barnamij mpaka kuwa tunaishughulikia Ilikuwa inaonyesha umuhimu gani? Yani ni sababu gani ambazo zinazofanya barnamiji hii ionekane kuwa ni barnamiji muhimu? Kwa haraka haraka, sababu ya kwanza, alhajatu liwujudi madaris mutamayiza fi istikhdami alasalibi alilmiya, kuwa iko haja, ile haja ambayo imepatikana katika madaris, katika shule zetu, haja ambayo ni ya kutumia mbinu muhimu za kuhimiza na kushajiisha na kutia nguvu tabia nzuri. Sababu ya pili, alhajatu litawfiri namudhajin yuhtadha bihi lilmadarisi daima lisuluki, kuwa iko haja ambayo inayohitajika kwa kuonesha namudhaj, yani mfano mzuri katika madaris, yani iko haja ya kuonesha mfano mzuri katika madaris. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, alhajatu litanmiyati suluk alijabi, ni ile sababu ya kukuza zile tabia nzuri nzuri. Iko sababu haja ya kuzikuza hizi tabia kwa sababu zina faida na zinahakikisha kuwa yule mwanafunzi ataafikiana zaidi na yeye mwenyewe na nafsi yake na jamii na malezi kwa ujumla. Sababu ya nne na ni ya mwisho, tunami adad almushkilat alsulukiya au altarbawiya walijtimaiya walqadaya fi almadaris fi dawi almutaghayirati almutasari'a, kuwa ziko sababu ambazo zinazochangia kupatikana nini matatizo ya kinidhamu, matatizo ya kitabia, matatizo ya kimalezi katika jamii. Halafu pia kuna mambo kadaya, yani kuna mambo ambayo yanayozuka katika madaris kutokana na changes of environment, yani mazingira kubadilika na kubadilika kwa muda, kwa zama. Kwa hivyo hizi ni sababu ambazo zinafanya hii maudhui ionekane ni muhimu. Malengo ya maudhui hii ni nini? Lengo la kwanza, nashru wa ta'zizu suluku liijabi lada talaba biasalibi ilmiya. Tunataka baada ya kuelezana jambo kama hili tuweze kueneza, kuweze kutangaza na kuweza kuzitukuza na kuzikuza zile tabia nzuri nzuri kwa wanafunzi kwa kutumia mbinu za kielimu, kwa kutumia mbinu za kielimu. Hili lengo la kwanza, nashuru wa ta'ziz. Yani lengo la kwanza ni kufanya nini? Ni kuzieneza. Nashuru wa ta'ziz, wa ta'ziz. Lengo ni kutangaza na kuzitukuza hizi tabia ambazo tutaziona ni nzuri nzuri kwa wanafunzi, ya suluk al-ijabi. Umepata tabia nzuri kwa mwanafunzi, ile tabia nzuri utaieneza vipi na utaitukuza vipi na utaikuza vipi? Biuslubin ilmi, biuslub ilmi, kwa usulubu wa kielimu, kwa mbinu ya kielimu, ndio lengo. Alafu lengo la pili ni tanmiyatu qudratin wa maharat murshidi at-tullab wa mansubi al-madrasa litanfidhi asalibi ta'zizi suluk wa taqniyatuha. Tanmiya ni kukuza, qudrati ule uwezo wa maharati na vipawa vya kina nani? Murshidi tullab, wale wenye kuwaongoza na kuwa guide na kukaa na wanafunzi, wa mansubi almadrasa, na wale wenye kuhusika na shule ama madrasa, litanfidh asalib ta'zizi suluk, kwa sababu ya kutekeleza mbinu za kutukuza hizi tabia, wa takniyatuha, na kuweza kuziendeleza kwa kiteknoloji. Kwa hivyo lengo la pili ni nini? Tanmiyatu qudrati. Hili lilikuwa la kwanza. La pili ni tanmiyatu qudurat, qudurat wa maharat.
Ni kukuza uwezo na vipawa. Yaani mwanafunzi hakosi uwezo na hakosi kipawa. Sasa lengo la kutukuza hizi tabia nzuri nzuri kwa mwanafunzi ni kwa sababu ya kukuza, kugrow ile nini, uwezo wake yule mwanafunzi, kufanya ule uwezo ukaonekana ukawa ni faida kwake. Halafu pia itakuwa ni msaada mkubwa kwa wale ambao ni masuul wa madrasa au shule. Man humul mustafidun? Haya, hii barnamij wenye kufaidika zaidi ni kina nani? Almustafiduna talabatu alilm wa mansubu madaris, wenye kufaidika sana ni wanafunzi. Almustafiduna mwanzo ni talabatul ilmi. Talabatu alilmi ni wanafunzi katika marahili zao tofauti tofauti. Halafu pia wa pili ambayo watafaidika na programu kama hii ni mansubi madaris taalimi al-am. Mansub madaris al-am, yani wenye kuhusika na zile shule ambazo ni za public, shule ambazo ni za kawaida. Mansub madaris at-ta'lim al-am, hawa wenye kuhusika na shule na madaris ndio wenye kulengwa, wenye kufaidika na programu hii ya Ta'ziz as-Suluk. Hapa ambao wameshiriki ni wengi katika barnamiji hii na ambao wanafaa kushiriki pia ni wengi, wakiwemo idara inafaa kushiriki, pia alquta alkhas walkhairi, hawa pia wanafaa kushiriki, na kwa ujumla ni jambo ambalo linafaa kushirikisha sehemu nyingi, ikiwemo familia ama ikiwemo wazazi na mambo mengi yanahusiana na wanafunzi. Kwa hiyo wenye kushiriki ni wanafunzi, ni wazazi na walimu na management. Hawa wanafaa kushiriki katika programu hii ili kuihakikisha kuwa imetimia. Tukija katika adwaru dhil alaqa, yani wale wote ambao wanahusika na programu kama hii, roli yao ni ipi? Kazi yao ni ipi? Wanaohusika mwanzo ni mudir almadrasa. Wanahusika na programu kama hizi ni mudir. Adwar dhawi alalaqa, wanahusika na programu kama hii mara nyingi, wa kwanza ni mudir, mudiru almadrasa, yani programu inamhusu mudir, kwa sababu mudir ndiyo head wa shule. Kwa hivyo anahusika na mambo yanahusiana na madrasa, hasatan programu kama hii ambayo ni ya kielimu yenye faida. Ya pili, almuwajjihu tulabi, mwenye kuhusika wa pili ni muwajjih at-tulabi. Muwajjih at-tullab, yani wako watu ambao huwa wako katika shule, wako katika madaris kwa sababu ya kushauri na kuguide na kuelekeza wanafunzi. Yani ni wale ambao tunawaita maybe naibul mudir ama deputy principal, wanahusika na mambo ya kitabia na nidhamu, wakawashauri na kuwaguide wanafunzi. Kwa hivyo hawa nao wanahusika. Wengine mwenye kuhusika ni raidun nashat. Raid an-nashat. Raid an-nashat ni mwalimu ambaye anahusika na activities na shughuli na taratibu zote ambazo ziko pale kwenye madrasa ama kwenye shule zinazohusika na academy. Kwa hivyo huyu anahusika na ana role kubwa katika kutekeleza jambo kama hili. Mtu mwingine ni almuallim. Mtu mwingine ni almuallim. Mwalimu ana role kubwa ama ana nafasi kubwa katika kutekeleza hili jambo ili lionekane linafikiwa malengo yake. Kisha mtu mwingine ni al-usra. Al-usra, familia. Kama family lazima ihusike katika utekelezaji wa programu kama hii, kwa sababu ni programu ambayo inamfaa mwanafunzi.
Akiwa shule, tunataka zile tabia atakazozipata shuleni ama madrasa zitakazoonekana ni nzuri, basi zile tabia zionekane pia nyumbani. Na kama labda ni skills imeonekana ni nzuri, kuwa ni ana uwezo fulani huyu mtoto, basi ule uwezo uonekane pia nyumbani. Kwa hivyo lazima familia pia ichangie katika jambo kama hili. Sasa tukienda polepole, mudiru madrasa anafaa kufanya nini? Tadminu barnamiji taazizi suluk fi khutta almadrasa, kuweka katika programu ya madrasa lazima mudiri aweke barnamij ya kutukuza na kuenzi na kuipa nguvu tabia nzuri ambayo itaonekana kwa mwanafunzi. Hili aliweke katika plani yake ya madrasa. Mudir aweke katika plani yake ya madrasa kwa namna ya kutukuza tabia nzuri zinazopatikana kwa wanafunzi. Kisha ahusishe mudir lajnatu tawjih, ahusishe hawa watu ambao wanahusika na guidance and counseling, wanahusika na kumwelekeza na kumshauri mwanafunzi. Hawa awahusishe wakati anapoweka program ama plan ya hili jambo. La tatu, tahyiatu marafiq almadrasa bima yakhdimu albarnamij, lazima atengeneze mazingira mazuri ambayo yatasaidia kutekeleza hiyo barnamij. Tanfidhi daurati tadribia, atekeleze itakapohitajika semina, itakapohitajika warsha, workshop kwa ajili ya jambo kama hili, lazima mudir pia alishughulikie. Da'watu almas'ulina wa awliyau lumur lihuduri alfaaliyat wal anshita, kuwe kuna meetings, kuwe kuna invitation ya kuita wazazi na kuita wahusika wakati watoto wanapokuwa wanataka ku practice, wanapotaka kufanya jambo lolote ambalo ni la madrasa, shughuli ya madrasa, shughuli ya kijamii. Kwa hivyo kuwahusisha wazazi kwa kuwaita, hii ni kazi ya mudiri. Ibraz musharakati tulab fi faaliyat, yani ni muhimu pia mudir kudhihirisha ule ushirikiano wa wanafunzi, ushirikiano ambao una athari. Alistifadatu min tawsiyat aziyarat alishrafia, kuna wakati mudir anaweza tembelewa na watu tofauti tofauti katika shule yake, katika madrasa yake. Lazima katika shule au madrasa huwa kuna kile kitabu kinaitwa visitors book. Sasa kile kitabu wale wageni lazima wanaandika komenti zao, wanaandika ushauri wao. Katika ule ushauri ni jukumu la mudiri kutekeleza yale atakayoona ni manufaa, ni mazuri katika ushauri wa wageni. Halafu taf'il marafiq almadrasa fi tanfidh alanshita, yani ni muhimu mudir ajaribu kufanya ziwe active zile mipango za madrasa wakati wa utekelezaji wa mambo yanahusiana na tabia. Kuwa mipango iko, lakini mipango iwe inaonekana ni effective, mipango ambayo ni active, yani mudir ajaribu kuiwezesha ile mipango iweze kutekelezeka. Istikhdamu taqniyat, yani ni muhimu mudir aweze kuprovide, aweze kutoa nafasi ya kufanya nini, ya kutumia technology wakati inapohitajika kwa warsha ama kufunza, kuonesha mambo yanayohusiana na tabia. Takrimu almutamayizin, yani kuwatunza na kuwapa tuzo wale ambao wanaonekana wamefanya vizuri katika mitihani zao, katika mambo yanayohusiana na tabia. Kwa hivyo tawdhif dauru al-ilami al-madrasi ni muhimu pia kwa shule au madrasa, kuwe kuna kitengo muhimu cha kueneza cha ilami, yani ni kama media hivi, yani kuwe kuna kitengo ambacho kitasaidia kujulisha watu, kufahamisha watu kunaendelea nini katika madrasa. Taasis qaida bayanati litawthiqi marahil, yani kuanzisha namna Ama msingi ama formula ya kufanya nini, ya kuwa na tawthiq marahil tatbiq albarnamij, yani kuthibitisha zile marahil. Marahil ni zile khatwa, zile khutuwati ama stages, steps ambazo zimewekwa katika hii barnamiji. Kwa hivyo ni muhimu kwa mudir kuwa na formula ama msingi ambao unaweza ukazithibitisha hizi steps ambazo zinazochukuliwa katika barnamiji hii. Tabadulu alkhibrat maa aljihad, yani ni muhimu pia mwalimu au mudir kubadilishana experience. Kubadilishana experience maana yake asikae sehemu moja, atoke aende madrasa zingine, atembee, aone wengine wanafanya nini, ili aweze kufaidika na wengine. Rafu at-taqrir al-khitami ni kwa mudir kufanya nini? Kutuma ripoti kwa wale wakubwa wake kwa ajili au kwa ile idara ya taujihu tulab kwa ajili ya kufaidisha jamii na kuonesha kutoa mwelekeo katika yale aliyoyaona kwa muda ambao labda ameupangia mwenyewe kutokana na ripoti ambayo anaitoa kila siku. Kisha tukiangalia dauri ya muwajihu tulabi, huyu kazi yake ni ipi? Huyu ambaye ni kuelekeza wanafunzi kwa kuwapa ushauri na kila kitu, kazi yake ni i'dad wa tadmini khutta, kuwa na plan, kuweka katika mpango. Mpango wa madrasa lazima atayarishe na aweke taazizi suluki liijabi iwe katika plan. Ya pili, taarif ni muhimu kwa huyu muwajihu tulab kufahamisha hii barnamiji ni nini, kuwafahamisha wanafunzi na kufahamisha wengine wote ambao wanahusika na madarasa kwa hii barnamiji ina umuhimu gani. Lingine, tanfidhi albaramiji tadribia, kutekeleza zile program ambazo ziko za kivitendo, yani za tadrib, za kimazoezi, kuzitekeleza. Tawdhifu taknia, yani kuweka ama kutekeleza nini technology, kutumia technology mahali panapohitajika, tawdhif taknia. Nyingine, taf'il daur sharakati mujtamaiya, yani ni kujaribu kuwezesha ile daur ama role ambayo imewekwa imetekelezwa na jamii, kuwa jamii imetekeleza jambo fulani. Kwa hivyo lile jambo ni muhimu likawa ni jambo effective, yani ni kazi ya muwajihu kuweza kulifanya ile jambo liko na jambo liko hai. Tabadul khibrat, naye pia aweze kutoka kwa ajili ya kubadilisha experience kwenye shule zingine na madarisi zingine. Idadu taqarir, atayarishe ripoti za kila muda au kila mwaka, kila baada ya miezi 6, kutokana na jinsi wanavyotuma ripoti. Alistifadatu min almaraji tarbawiya, aweze kufaidika kusoma, sio kuwa yeye ni muwajihu tulab lakini hajiendelezi, hasomi. Inatekana afaidike na maraji tofauti tofauti ya tarbia. Kisha kuna raidun nashat. Huyu raidun nashat, yani tusema ni kiongozi wa activities katika shule, katika madrasa. Huyu mtu kama huyu maybe ni mwalimu. Mtu kama huyu role yake ni ipi? Role yake ya kwanza naye pia tadhminu barnamiji nashati tulabi fi ni kuweka barnamiji za wanafunzi katika nini? Katika khutta, katika plan. Ya pili, musahama fil baramij al-ilamia, ashughulike naye, ashiriki katika barnamij za kufanya nini? Za kueneza, za kutangaza. Nyingine ni ataawunu maa almuwajjihi tulabi. Huyu raid nashat atakana kusaidiana na huyu, kusaidiana na muwajjihu tulab, kusaidiana naye katika utekelezaji wa hii barnamij ya kutia uzito na kuenzi tabia nzuri nzuri za wanafunzi. Tazwid almuwajjih tulabi almulahadhat walmar'iyat haula suluki tulab min khilali mumarasatihim linashati almadrasi bi anwa'i mukhtalifa. Huyu mara nyingi yuko na wanafunzi, kwa hivyo anafaa kumfid, yani kumjulisha huyu wa kwanza, kumjulisha mkubwa wa discipline master, kumjulisha tabia zilizoko za wanafunzi anazoziona kila mara. Kwa hivyo huyu kazi yake ni kumripotia huyu kila tabia zinazozuka za wanafunzi alizoziona na alizozisikia kutokana na yeye kuwa yuko na wanafunzi mara kwa mara. Nyingine ni ibdau almuqtarahat almunasiba, ni mtu kutoa zile suggestions, yani maoni na fikra ambazo ni munasiba, zinazonasibiana litatwir, kwa ajili ya kuendeleza albarnamij bitaawuni maa almuwajjihi tulab. Lazima shirikiane na huyu. Kwa hivyo lazima afanye nini? Atoe maoni yake. Yeye haandiki ripoti, atoe maoni. Kisha tunaye mtu mwingine hapa ambaye ni almuallim. Huyu muallim kazi yake ni ipi? Kazi yake muallim musahamatun fi tanmiyati sulukia. Mwalimu lazima ashiriki, sio yanazungumzwa mambo mazuri ya kukuza tabia za wanafunzi, lakini mwalimu ushirikiano wake ni mdogo. Hili halitakikani. Lazima ushirikiano wa mwalimu uwe ni mkubwa katika mambo yanayohusiana na mwanafunzi kitabia haswa, kwa sababu hili linamsaidia mwanafunzi yeye mwenyewe na jamii kwa ujumla. An yuhaqiqa dawrahu fi indibati safi min khilali istikhdam faniyati dhabti alijabia. Mwalimu pia jukumu lake kubwa, an yuhaqiqa, ahakikishe ile dauri yake darasani ya kudhibiti tabia darasani iwe ni dauru bariz, iwe ni dauru ambayo ni muhimu, inadhihirika, sio tabia zionekane darasani na mwalimu hashughuliki. La, lazima mwalimu naye ashughulike, ahakikishe katika kudhibiti tabia za wanafunzi darasani. Kisha katika dauri ya mwalimu pia, tarshih tulabi dhawi sulukiyati ijabia, ni kupeleka majina ya wale wanafunzi ambao wana tabia nzuri, kupeleka wapi? Mbele kwa wakubwa zake, ikiwa ni kwa raid an-nasha au discipline master, atapeleka kwa raid an-nasha, raid an-nasha atapeleka kwa discipline master, discipline master apeleke kwa mudir. Kwa hivyo ni yeye mwalimu aipeleke majina ya wale wanafunzi ambao wanaonekana na tabia nzuri, na pia aweze kuwakirimu kwa kuwapa zawadi na kuwapa heshima kwa lile wanalolifanya. Taazizu sulukiyati alijabia dakhil alfasli wa kharijahu. Taaziz maana yake nini? Kuweza kutukuza tabia nzuri nzuri ndani ya darasa na nje ya darasa. Kisha baada ya hapa tuna al-usra, familia. Familia ina role gani katika barnami ya kuenzi na kutukuza tabia nzuri nzuri za mwanafunzi? Ya kwanza, tawiyatul abna bil iltizami, yani ni kuwafahamisha. Tawiya ni ku create awareness, kuwafahamisha watoto umuhimu wa kushikana na tabia njema. Hili ni jambo la kwanza. Wakati katika malezi yale ni mzazi, ni mama, ni mjomba, ni baba, ni nani, ni ndugu, kama familia lazima achukue jukumu la kuwafahamisha watoto umuhimu wa kuwa na tabia njema. Tashji'u al-abna, kuwashajiisha watoto ala mumarasati suluku al-ijabi, katika utekelezaji wa tabia nzuri nzuri, kuwashajiisha, yani mzazi awashajiishe, ampe nguvu mtoto, ampe nafasi mtoto atekeleze tabia nzuri nzuri kwa kumuhimiza. Atawasulu maa almadrasa litazizi suluku lijabi, mawasiliano, mzazi awe na communication na madrasa, awe na communication na shule.
Kuhusiana na mambo ya kitabia. Sio mawasiliano yawe ni kuhusu fees peke yake au mawasiliano yawe ni kuhusu homework peke yake. La, mawasiliano pia yawe ni kuhusu tabia. Kwa nimeona tabia fulani kwa mwanangu, je, hii tabia kweli mwalimu uliiona ama hujaiona? Je, tabia hii tutafanya vipi? Ikiwa ni tabia nzuri, basi mzazi pia awasiliane na mwalimu kumwambia mwanangu amefanya ABCD. Kisha pia mwalimu naye atasema tabia hiyo ni nzuri, kwa hivyo tufanye hivi na hivi ili tuweze kuienzi tabia kama hiyo. Kwa hivyo mzazi awe na mawasiliano na walimu ama na shule. Hudur alliqaati allati taqiduha almadrasa, mzazi ajitahidi kuhudhuria vikao vya shule. Hapa pia wazazi wengi wanaona kuwa ni jambo dogo, jambo ambalo halina uzito, lakini ni jambo lina uzito katika kuenzi tabia nzuri za mwanafunzi. Ni mzazi ahudhurie vikao. Almusharaka fi takrim, mzazi pia ashiriki katika kutoa zawadi, kumkirimu mtoto anapofanya vizuri kitabia kule shuleni. Hizi ni dauru ambazo zinafaa kupatikana kwa hawa watu katika barnamij ya tabia, ya kuenzi tabia. Maudhui ya tatu ama jambo la tatu ambalo tutalizungumza ni alqiyamu. Alqiyamu ni maadili. Alqiyamu, mambo ambayo yapo katika alqiyamu tarbawia, yani maadili ya kinidhamu na kimalezi katika fani hii yetu ya ufundishaji. Mafuhumu alqiyam, tutaeleza qiyamu ni nini, tutaeleza qiyam imefungamana na vitu gani, kisha tutaeleza kwa nini ni muhimu watu wajishughulishe na tabia ama qiyam, kisha khutuwat bina alqiyam, namna ya kutengeneza tabia nzuri. Ya kwanza, qiyam ni nini? Hadha albarnamij inaeleza qiyam kuwa ni al-usus wal mabadi. Alqiyam hiya al-ususu wal mabadi. Al-ususu wal mabadi. Alqiyam ni nini? Al-ususu ni misingi, wal mabadi allati yatabannaha talib watadhhar atharuha fi aqwalihi wa af'alihi wa tijahati. Al-usus wal mabadi allati yatabannaha talib, al-usus wal mabadi allati yatabannaha at-talib, yani ni misingi ambazo mwanafunzi atazijenga, atakuwa nazo wakati gani? Atakuwa nazo na zitadhihirika katika mazungumzo yake na vitendo vyake na mwelekeo wake. Hadhihi al-usus tadhhar fi af'alihi, fi aqwalihi wa af'alihi wa ittijahatihi. Alqiyam ni misingi ambazo mwanafunzi atazichukua, atazijenga mwenyewe, halafu zitadhihirika kwenye maneno yake na vitendo vyake na mwelekeo wake. Naam, manzumatul qiyam almustahdafa, katika tabia ambazo tunazozikusudia hizi qiyam ni nini? Kwa hivyo qiyam ni misingi, ni kama tabia. Qiyam ni misingi na mambo ambayo mwanafunzi atakuwa nayo. Sasa miongoni mwa hizi qiyam, vitu yani maadili mazuri mazuri, al-intimau alwatani. Ya kwanza min alqiyami ambazo ni nzuri, al-intimau alwatani, intimau alwatani. Kama tunavyojua, lazima kila mtu ajisifu na nchi yake, ajisifu na mahali pake, ajisifu na mji wake. Sasa ile kujisifu na mji wake, kujisifu na nchi yake, ile ni katika tabia nzuri.
Ni kuonesha unashukuru Mungu kuwa Mwenyezi Mungu amekujalia nchi nzuri, amekujalia kuwa uko mahali pazuri. Kwa hivyo ile ni katika kujisifu na nchi yako na mahali pako, ni tabia nzuri. La pili, atasamuhu. Atasamuhu yani katika qiyam, katika maadili, katika mambo muhimu ya msingi, atasamuhu, lazima mwanafunzi awe na tabia ya kusamehe. Ya tatu, alwasatiya. Alwasatiya. Alwasatiya ni nini? Alwasatiya ni ile hali ya mwanafunzi kutokuwa na msimamo mkali ama kutokuwa bila msimamo. Alwasatiya ile hali ya kati na kati, mwanafunzi hana msimamo mkali wala sio kuwa hana msimamo kabisa. Kwa hivyo alwasatiya ni katika maadili mema ambayo mwanafunzi atakikana kuwa nayo. Ya nne, almuthabara. Almuthabara. Almuthabara ni nini? Almuthabara ni ile hali ya kuvumilia na kujitolea kwa ajili ya jambo fulani. Unavumilia, unasubiri, unaujitolea. Almuthabara. Ya tano, alitqanu. Alitqanu. Itqanu ni nini? Itqanu ni ile kufanya vizuri kwa jambo, yaani jambo ukalitenda vizuri. Itqanu, yani kama ni kazi ifanye vizuri. Umepewa kazi na mwalimu, umepewa kazi na mzazi, umepewa kazi na mfanya kazi, uifanye vizuri, sio kufanya haraka haraka ikawa haijatoka vizuri. Al-indibatu. Al-indibatu katika qiyam ni indibat. Indibati. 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 Indibati maana yake ni ile hali ya mwanafunzi kuwa ni mtu ambaye anajicontrol, anaweza kujidhibiti, anaweza kuonesha kuwa ni mtu ambaye ametulia. Al-indibat, si kuwa mtu ambaye hana msimamo, hana mwelekeo, hawezi kujicontrol. La, hivi si vizuri. Lazima mtu awe na mtu na awe na jambo la kujicontrol. Kisha jambo lingine saba, almuruna. Almuruna. Almuruna ni mtu kuwa flexible wakati unapokuwa umeona jambo zuri, kuwa unaweza ukalichukua na likakufaa katika maisha yako. Sio muruna ni ile jambo, ni ile hali ya mtu mwanafunzi kuwa flexible, kuwa umeambiwa hili ni jambo zuri, basi hujalizoea, lakini unaweza ukalizoea na ukaishi nalo. Kwa hiyo muruna ni ile hali ya kukubali mabadiliko mazuri. Al-ijabia. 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 Al-ijabia ni mtu kuwa katika hali ya positive, yani wakati wote unakuwa katika mazingira ya usalama, mazingira mazuri ya kufikiria mema, ya kufikiria, kuwafikiria wenzako mambo mazuri, yani jambo ukalichukulia tu, kila jambo lina kheri yake. Ni mazingira ya kuchukulia mambo kikheri, ijabia, yani unakuwa positive. Kisha katika qiyam, katika maadili ni al-azima. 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 Al-azima ni nini? Al-azima ni ile mtu kuazimia jambo. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kwa unapokuwa una jambo ukawa na maamuzi ya kisawasawa yanayotokana na experience na elimu yanayotokana na baada ya kuwa umeona hili jambo lina faida kwako, inaitwa al-azima. Sasa haya ni katika mabadi, ni katika tabia na maadili ambayo ni mazuri kwa mwanafunzi kuyachukua. Tukiendelea mbele, kwa nini muhimu sana kuweza kuzienzi na kutukuza tabia nzuri nzuri? Ya kwanza, atarbia ala alqiyami fannu aladwar almuhimma lilmadrasa. Atarbiya yani malezi juu ya maadili mema, natakikana iwe ni role nzuri kubwa muhimu katika madrasa. Malezi Juu ya tabia, juu ya maadili mema, natakikana liwe ni jambo la kwanza katika madrasa ama shule. Namba 2, alqiyam ta'tamidu ala tafaul alijtimai. Alqiyam, tabia na maadili yanakuwa ta'tamidu ala tafaul, yanategemea na jinsi jamii ilivyo, jamii inavyochukulia mambo. Bishaklin kabir walmadrasa min amthal albiat alijtimaiya almuhaqiqa lidhalika. Kwa hivyo tabia zinatokana na jamii. Sasa madrasa iko katika jamii, kwa hivyo ni muhimu zile tabia nzuri nzuri zinapoonekana kwa mtoto akiwa madrasa ama akiwa nyumbani, akiwa shule ama akiwa nyumbani, zile tabia ziweze kutukuzwa na kutangazwa, kwa sababu ndiyo zitakazofanya jamii iishi vizuri. La tatu, istithmaru alkhibra at-tarbawiya lada almuallimin, yani tunajaribu kushughulika na kuenzi tabia kwa ajili ya kuleta matunda. Istithmar alkhibratu tarbawiya lada almuallimin, kuleta matunda ya malezi kwa walimu. Kwa walimu watumie uslubu mzuri wa malezi. Kwa hivyo lazima tuweze kushughulika sana na tabia nzuri nzuri. La tano, wasilatun najiha wa muhimma fi tanmiyati suluk, kumwonyesha mwanafunzi kuwa amefanya jambo zuri, amezungumza tabia nzuri, ama amepatikana mahali pazuri, ndio mbinu muhimu yenye faida, yenye manufaa katika kukuza tabia za mwanafunzi. Mwanafunzi anapokuwa amefanya jambo zuri, ukamwonyesha amefanya jambo zuri, basi anapata hamasa kiasi, anapata hamasa kiasi ambacho kwamba ile hamasa ndiyo inayomsaidia yeye na wengine kufanya tabia zingine nzuri nzuri. Lakini anapokuwa tofauti na hapo, ni kuwa ule morali hauoni. Jambo lingine, as-suluk yabni wa yuthbitu ala alqiyami, yani tabia ni jambo ambalo linajenga na linathibitisha nini? Maadili. Khutuwat binau alqiyam fi almadaris. Naam, zile steps ambazo tunafaa kuzichukua tunapotaka kujenga hizi tabia katika madrasa, zile steps, khutuwat. Khutuwat ni steps ambazo zinafaa kuchukuliwa wakati tunataka kujenga hizi tabia kwa wanafunzi wetu. Step number 1, al-i'lan anil qiyam, yani tabia kama hii intimaul watani, tasamuhu, wasatiya, muthabar, itangazwe, ijulishwe kuwa hii ni tabia nzuri, kuwa ni vizuri kwa wanafunzi wakajisifu na kujinadi na kujidai na nchi yao na kujidai na mahali kwao, kujidai na mji wao. Ile ni tabia nzuri. Kwa hivyo itakapotangazwa, ile ni njia ya kwanza ya kufanyaje, ya kufanya hii tabia ambayo ni intimaul watani iweze kutekelezeka kwa wanafunzi. Hatua ya pili, tausifu alqima wa wadu mushirati sulukia laha. Tausifu alqima, mfano takuelezea tasamuhu. Hii utakapoielezea tasamuhu kuwa hii ni tabia nzuri, uisifu, ueleze faida zake na ueleze hasara zake. Hii itasaidia wanafunzi kujua kuwa hili ni jambo zuri na ni jambo lenye faida. Atarbia ala alqiyam wa tawzi' fi alasalib, yani ni vizuri, ni muhimu atarbia ala alqiyam, kuwapa watoto malezi, kuwafunza na kuwajulisha juu ya kutekeleza maadili kama haya. Hatua ya nne, taqwimu suluk, yani kuwe kuna vipimo vya kupima hizi tabia.
Taqwim as-suluk al-qiyami bil adawati al-munasiba. Kwa hiyo kuna vipimo vya kupima hizi tabia za wanafunzi wetu. Yaani, je, hizi tabia wanazoendelea nazo zina faida kwao? Hazina faida? Tutazirekebisha vipi? Kwa hiyo kuna takwim, evaluation. Sio watu wanaenda tu bila kupima zile tabia za wanafunzi, hii itakuwa haina faida. Kwa hivyo hizi ni hatua nne ambazo tukitaka kutekeleza hizi tabia zetu nzuri nzuri lazima zifuate. Ya kwanza, kuwe kuna matangazo. Ya pili, lazima zisifiwe vizuri, zielezwe faida yake na hasara zake. Ya tatu, kujilazimisha kutafuta mbinu ya kuwalea watoto katika mazingira hayo kwa kutumia mbinu yoyote. Ya nne ni kuzi-evaluate, kuzipima zile tabia, je, zimefikia wapi? Naam. Baada ya hapo tuangalie mfano tu katika hizi tabia ambazo tulizozitaja. Kwa mfano zinaweza zikatekelezeka kivipi? Mfano al-intimaa alwatani, ile mtu ama mtoto kujisifu na nchi yake, kujisifu na mji wake, kuona kuwa yeye yuko mahali pazuri, mahali salama, aweze kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu kumjalia kuwa mahali kama hapo. Mfano wake الامتثال للقيم الوطنية كالاعتزاز بالرموز الوطنية والدور التاريخي للوطن والمحافظة على ثرواته. Yani ni mfano wa kuonesha kuwa nchi yetu ina mali, ina madini, ina vitu vizuri vizuri, ina mimea, ina mashamba, ina matunda. Sasa yale ni katika mambo ambayo yanatia moyo katika yanatia hamu katika nafsi ya mwanafunzi ya kupenda nchi yake. Akajaribu yule mwanafunzi kuweza kuhifadhi labda tabia ya nchi, ajue tabia ya nchi, kuweza kuhifadhi zile mali ambazo ziko katika nchi yake, katika mji wake, awe na hamu kuhisi kuwa yeye yuko mahali salama na yeye ni part and parcel katika ile jamii, kwa kuonesha umuhimu wa yale yaliyoko katika nchi yake, faida, mali zilizoko katika nchi yake, neema tofauti tofauti zilizoko katika nchi yake. Kwa hivyo mwanafunzi anaweza kukua katika mazingira ya kupenda nchi yake. Jambo la pili, au mji wake, atasamuhu hubbul khairi lil akharin, kuwa wakati mtu mwanafunzi anatakikana kujua anapomsamehe mwenzake pia anapata faida gani. Katika mfano wa tasamuhu ni kumpendelea mwenzako kheri. Kwa mwanafunzi akawa ni mwenye kusamehe anapokosewa, naye pia akikosewa ahisi kuwa ni muhimu tukaishi vizuri kwa kusameheana, hakuna aliyekamilika. Kisha alwasatia ni wakati mtu mwanafunzi anapotakikana kuwa mwadilifu, yaani kuwa si mwenye msimamo mkali wala akawa ni mwenye kukosa msimamo. Kukosa msimamo kwa sababu ni jambo ambalo lina hatari, kwa sababu wewe maadui wako atakapokuwa mwanafunzi hana msimamo, ina maana anaweza pelekwa tu na kila wimbi litakalokuja, kila baya litakalokuja litamzoa, kila kundi litakalokuja litambeba. Kwa hivyo haya ni makosa. Takikana mwanafunzi awe na msimamo na asiwe kuwa ni msimamo wa hali ya juu ambao kwamba utakuwa unatishia amani ya wengine, ile sio vizuri. Alafu jambo lingine ni muthabara, ni katika mfano tu ni ile hali ya kusubiri na kujitahidi na kuwa ni mbunifu katika yale maisha alionayo ya wanafunzi na nini, na kusubiri na kujitahidi kuwa anaweza akaona kuwa atafute role model, aangalie role model kuwa mimi nataka kuwa mtu fulani, kwa hivyo nijitahidi na nisubiri katika hali hii. Kisha katika tabia mfano wa itqan as-sa'yu li injazi al-maham bi afdali sura, yani ile hali ya mwanafunzi kwenda mbio kutekeleza yale majukumu yake aliyopewa kwa muda maalum na kutekeleza vizuri.
Kisha kuna al-indibat. Al-indibati ni dhabtu nafsi, yani mwanafunzi awe na control, sio kuwa yeye atakuwa hana control. Twajua mwanadamu ana hisia, lakini zile hisia anatakikana ajifunze jinsi ya kucontrol hisia zake. Dhabtu nafsi wa zar'u his almasuliya wa tafriq ma baina suluki maqbul, awe na namna ya kutofautisha tabia nzuri na tabia mbaya. Tabia mbaya achane nazo, na zile nzuri ajaribu kuzichukua. Almuruna ni ile hali ya kufanya nini? Almuruna ni hali ya kuwa yuko tayari kufuata jambo ambalo ni zuri, yani qudratu ala takayuf. Tumesema muruna ni ile hali ya mtu kuwa yuko flexible, anaweza kubadilisha msimamo wake ambao aliona si mzuri, akafanya jambo lingine ambalo ni zuri. Kisha ijabia, mfano wa ijabia ni nini? Ijabia ni al-amalu wat-tumuhu lilmustaqbal, kuwa ni mtu awe ni mtu mwenye kutarajia mazuri, asiwe ni mtu tu ataishi katika fikra za kujiregesha nyuma, kuwa yeye hawezi, kuwa yeye ni maskini, ama yeye ni hivi, ama yeye abaguliwa. La, atakana aishi katika fikra za kuwa ni mtu ambaye yuwaweza kuangalia kutengeneza future yake ama kutekeleza siku zake za usoni. Al-azima ni ile hali ya mtu kuwa na maazimio kwa kujipamba na subra na uwezo wa kuwa. Tukiwa katika harakati ya kueleza kuhusu qiyam, tuko katika namna ya kuangalia hizi tabia tunaweza tukazidhibiti namna gani kwa wanafunzi wetu ama kwa watoto wetu. Tunaangalia kuwa atarbia ala alqiyam wa tanwir fi alasalib. Naam, atarbia yani ni kulea watoto wetu kwa haya maadili mazuri mazuri tuliyoyaona, mfano wa hizi tulizopata hapa 9 na tukaona khutuwati zake. Kisha sasa tunatakikana tubadilishe mbinu, tusitumie mbinu moja ya kulea watoto katika maadili haya. La, tusitumie mbinu moja, lazima tuwe na mbinu tofauti tofauti. Ikiwa ilikuwa ni mbinu ya kuzungumza nao wewe, basi tafuta mbinu nyingine, labda kivitendo. Na ikiwa hilo pia unaona umelitumia sana, jaribu kuwaondoa, wapeleke mahali fulani. Kwa hivyo hizi ni mbinu za kulea watoto katika malezi mazuri. Nyingine, takwimu suluku alqiyami, kama tulivyoeleza katika khutuwat, ni kufanya nini? Ni kupima na kuevaluate hizi tabia watoto wanaenda nazo kivipi. Katika takwim unaona alwa'i alidraki, ni ifahamike vizuri kwa hizi tabia maana yake ni nini. Halafu pia ifahamike as-suluk al-fi'li, ni kupatikane kwa tabia ambazo ni za kivitendo. Takwim ifahamike kuwa hizi tabia ni nini, haya maadili mazuri yako vipi, ifahamike vizuri. Alafu pili, ikuwe kuna tabia ambazo zitahusiana na vitendo, yani practice, sio ni tabia tu za kimaneno. Na katika takwim ziko njia nyingi ambazo unaweza ukazitumia kuevaluate, ikiwemo istibana, ukajaribu kuweka kama questionnaire, maswali maswali hivi na majibu kidogo kidogo, kujua zile tabia ziko vipi, au mulahadha, observation, kwa unataka kuchunguza mwenyewe uone zile tabia zinatekelezwa vipi, ama muqabala, interview, unaweza ukatumia ni kama njia za takwim. Rabian, katika mambo yetu ya nne ni asalib ta'ziz. Asalib ta'ziz, mbinu za kutukuza na kuenzi hizi tabia nzuri nzuri. Asalib ta'ziz, Asalib ta'ziz, asalib ta'ziz suluk, asalib ta'ziz As-suluk, mbinu za kuenzi na kutukuza hizi tabia nzuri nzuri tulizozipata kwa watoto wetu. Ya kwanza tutaangalia as-suluk wal qiyam, tabia na maadili. Tutaangalia tofauti kwa wapi. Ahamiyatu ta'zizi suluk, umuhimu wa kutukuza zile tabia nzuri nzuri katika madrasa na shule. Ya tatu, mafuhumu suluk, kuijulisha ama kuifahamisha suluku liijabi ni kitu gani. Ya nne, mafuhumu ta'ziz, ta'zizi ni kitu gani? Kuenzi ama kutukuza, kuifanya iendelee, maana yake ni nini? Alawamil allati tuathiru fi faaliyati ta'ziz, kuna factors gani, kuna mambo gani ambayo yanachangia katika kueleza jambo kama hili. Alafu ya nyingine ni khutuwatul ijraia, yani hatua zitakazochukuliwa katika utekelezaji wa jambo kama hili. Ya tano ni asalibu ta'zizi suluk, mbinu za kuenzi tabia kama hizi. As-suluk wal qiyam, kuna alaka gani kati ya as-suluk na al-qiyam? Kuna uhusiano gani? Al-alaqa baina al-qiyam wa suluk al-ijabi alaqa wathiqa wa matina, wa hiya alaqa sababia. Tunaambiwa hapa kuna alaka inaitwa alaqatu sababia, yani moja yasababisha nyingine. Kama moja hakuna, nyingine pia haitokuweko. Alaka muhimma wathiqa sababia. Naam, fasuluku al-ijabi alladhi yasduru min at-talib huwa natijatu qima au qiyamin fadila tamma tarbiyatuhu alaiha. Asema tabia ya mwanafunzi itakayoonekana itakuwa sababu yake ni ule msingi mzuri aliyoupata. Sasa katika tabia tumesema alqiyam, tumesema ni atasamuhu. Atasamuhu ni katika qiyam, mabadi wal usus nzuri nzuri. Halafu katika tasamuh ikaonekana tabia ya kufanya nini? Tabia ya kupenda wenzake, hubu alghairi. Hii ni tabia na hii ni qima. Tasamuhu ni qima, ni maadili, ni msingi aliyoupata nyumbani au madrasa. Akaonekana huyo mtoto yuwapenda wenzake, hubbul ghairi. Sasa hii tabia ya kupenda wenzake sababu yake ni tasamuhu, kwa sababu aliyoupata nyumbani nao ni walqiyam min ahami muharrikati suluk. Kwa hivyo tutasema hii qima ni katika vitu muhimu sana ambavyo vyachangia kupatikane tabia nzuri. Ikiwa mtoto hana msingi mzuri, inamaanisha hata tabia zake zitakuwa tofauti. Kwa hivyo tabia na msingi ni vitu viwili tofauti. Msingi upo umewekwa nyumbani au madrasa. Mfano msingi wa tasamuhu, msingi wa kupenda nchi yako, kupenda mji wako, kupenda mtaa wako, kupenda shule yako, kupenda madrasa yako, kupenda nyumbani kwenu. Huu ni msingi. Sasa huu msingi una vitu ambavyo vitakavyotokea kutokamana na sababu kama hizo. Katika vitu vitakavyotokea ni nini? Tabia itakayotokea ya hubbul watani ni nini? Tabia itakayotokana hapo na ya intimaul watani ni kujishughulisha kwa ajili ya kuendeleza urathi wa nchi, urathi wa nyumba, urathi wa shule, urathi wa madrasa. Kwa hivyo hapo kuna tabia itakayopatikana. Hiyo ndio alaka ambayo iko. Kwa hiyo ni alaka sababia. Ahamiyatu ta'zizi suluk, umuhimu unaopatikana wa kuenzi na kutukuza hizi tabia. Ya kwanza, ziyadatu nisbatu intishari sulukiyat. Kuna umuhimu kwa sababu Hii inazidisha kiwango cha tabia nzuri na inapunguza kiwango cha tabia mbaya. Tunapotukuza tabia nzuri, inamaanisha tunazidisha kiwango cha hizo tabia na tunapunguza kiwango pia cha tabia mbaya. Lakini tusipozitukuza inamaanisha tofauti. Namba 2, rafu mustawa taqdir adhat lada tulab, ni kufanya nini? Ni kuinua cheo na heshima cha mwanafunzi. Unapomuinua mwanafunzi ukampa zawadi, akapigiwa makofi, akapewa congratulation, umeinua cheo chake. Ya tatu, shuuru tulabi birida wal injaz, ni ile wanafunzi kuhisi kuwa wao wako mahali safe na wao wanaweza wakaperform. Shuuru tulab birida wal injaz. Number 4, غرس القيم الإيجابية التي تعود بالنفع على الفرد والمجتمع. غرس ni kufanya nini? Ni kupandikiza zile tabia nzuri nzuri ambazo zitakuwa na manufaa. Tunapoenzi tabia nzuri kwa mtoto, kwa mwanafunzi, tunapandikiza nini? Zile tabia nzuri nzuri zenye manufaa kwa mtoto na kwa jamii. Ya tano, yuwallidu ta'ziz shu'uran ijabiyya 'inda at-talib wa ya'mal 'ala tathbit as-suluk al-hasan wa istimrar. Yuwallidu, yazalisha kule kukuza ile tabia, kule kuenzi ile tabia, kuifanya ni tabia kubwa, kwazalisha nini? Kwazalisha hisia nzuri kwa mwanafunzi, na yule mwanafunzi atafanya bidii kuweza kuithibitisha ile tabia iliyopatikana kwake nzuri. Ya sita, at-ta'ziz wa tashwiq, yani ni kutia hamu kwa wanafunzi wengine, kutia hamu kwa wanafunzi wengine. Suluk ni nini? Suluk ni al-ijab, huwa kullu qawlin au fi'lin yahdifu ila islahi dhati wa is'aduha. Suluk nzuri ni kila kauli au fi'li ambayo lengo lake ni kutengeneza. Suluk wa kullu qawlin au fi'lin yahdifu ila islahi dhati wa sa'aduha, ni kila neno au kitendo ambacho lengo lake ni kutengeneza mtu, kumtengeneza mtu mwenyewe, kutengeneza nafsi yake na kutengeneza jamii na kuleta mabadiliko. Kwa hivyo suluk ni kauli au fi'li ambayo itatoka kwa ajili ya kutengeneza fardu au mujtamaa. Ta'ziz maana yake nini? Ta'ziz huwa amaliyatu taqdimi muthiru ijabi. Ta'ziz tumeeleza sana ta'ziz. Ta'ziz ni nini? Ta'ziz ile kuenzi na kutukuza. Maana yake ni nini? Amaliyatu taqdimi muthir ni ile harakati ya kufanya nini? Ya kutanguliza ama kutoa kitu chenye kuathiri na chenye kuleta athari nzuri na kikapendeza kwa watu. Ni ile harakati ya kutoa, kutanguliza, kuleta kitu ambacho chenye nini? Kitu kizuri ambacho kitapendeza kwa watu na ikatoa maana mbaya kwa mtu, baada ya kuwa yule mtu ametokewa labda na tabia mbaya. Na hii ta'ziz inaweza fanya kazi immediately au baadaye. Kwa hivyo ta'ziz ni amalia, ni ile harakati ya kutoa na kuleta kitu kizuri kwa mtu, chenye kupendeza kwa mtu, Au kuondoa kitu kibaya kwa mtu, hiyo ni taaziz. Kumuonesha mtu kitu kizuri anachokipenda. Oh, mashallah, mtu amefanya kitu kizuri ukamwambia mashallah, kwa hivyo yuwapenda kusifiwa, umemsifu. Au ukamwambia ile uliyosema si nzuri, sema hivi, ukaondoa ile tabia ambayo ni mbaya, hiyo ni taaziz. Sasa kuna taaziz al-ijabi na taaziz as-salbi. Ijabi ni ile nzuri na salbi ni ile mbaya. Taaziz huwa idafatu muthir ba'da suluki mubashara mimma yuaddi ila ziyadati ihtimal huduth dhata suluki fi almustaqbal fi almawaqif almumathila. Taazizu ijabi yani ni ile mtu una idafatun, kuongeza kitu chenye kuathiri katika tabia. Baada ya kuwa amefanya jambo zuri, ukaongeza kitu chenye kuongeza yeye, kumfanya yeye aongeze kufanya ile tabia nzuri, fil mustakbal, kwa baadaye, katika sehemu tofauti tofauti. Hiyo inaitwa taaziz ijabi. Taazizu salbi ni kuondoa, izalatu muthiru yughidu au mulim, ni kutoa kitu ambacho si kizuri kwa mwanafunzi au kwa mtoto. Baada huduthi suluki, baada ya kuona kuwa kuna tabia ambayo sio nzuri, ukajaribu kuiondoa kwa kumwambia hili si zuri, usilifanye, au ukamzuia. Kisha kuna jadawilu taaziz, kuna table ambazo zinazotumika za kufanya nini, za kuweza kuenzi na kutukuza. Jadawil inamaanisha yuksadu biha alqawaid, yani zile formula ambazo zimewekwa. Formula zimewekwa za kufanya nini, za kuweza kutekelezeka katika kuonesha uhusiano mzuri baina ya tabia na vitu vyenye kuongeza tabia nzuri. Taaziz almustamir, kuna taaziz inaitwa mustamir, yani hii huwa taqdim almuaziz fi kulli marra, yani unajaribu kuweka kutoa kitu ambacho chenye kutia moyo kwa kila wakati. Kisha kuna taaziz almutaqatti, ni ile taaziz ambayo inakuwa kwa muda maalum tu, ule muda ukiisha basi taaziz almutaqatti. Anwa taaziz, kuna almuazzizat alghidhaiya, yani namna ya kuencourage. Taaziz tumesema ni encouragement. Sasa kuna ile kuencourage mtu kwa vyakula, ukampa mtu chakula, ukampa mtu kinywaji anachokipenda. Kisha kuna muazzizatu ijtimaiya, yani muazzizatu ijtimaiya, kumencourage mtu kwa yale mambo ambayo ni ya kawaida kama kumsmailia, kumchekea, kumsifu, kumpigia kidogo bega akamwambia well done, well done, mashallah, vitu kama hivyo, akamwambia mashallah na nini. Hiyo ni muazzizat alijtimaiya. Kisha kuna almuazzizat almadiya. Almuazzizat almadiya ni vitu ambavyo viko vinaonekana, mfano michezo, ukawa kuna namna ya kuencourage kwa kimichezo, namna ya kuencourage watoto kwa namna ya labda kalamu na nini na nini, visa, ukawaelezea watoto visa, hiyo inaitwa taazizat almadia. Kisha kuna muazzizat an-nashatia, tashmalu nashatat, yani ni zile harakati ambazo ziko zinafanywa zinatekelezwa. Muazzizat nashatia zinatekelezwa kwa ajili ya kuencourage watoto, michezo, riadha, kuangalia TV, kucheza game, hizo zinaitwa muazzizat an-nashatia. Kisha kuna muazzizat ar-ramzia, wa hiya rumuzu al-qabila lilistibdal kaniqat au nujum au al-kubunat, yani mtu kuweka rumuz. Rumuzu ni kama ishara, kuweka vitu fulani ambavyo vinavyo encourage watoto ama wanafunzi.
Alawamil allati tuathiru fi faalia, yani alawamil ni zile factors na sababu ambazo zinachangia katika kufanya hii ta'ziz iwe effective. Alawamil yani ni factors au asbab. Ya kwanza fauriyatu ta'ziz. قد نختار المعزز الصحيح والملائم للطالب، وهو المعزز الذي يكون محببا للفرد، ولكن على الرغم من ذلك فقد لا يكون هذا المعزز فعالا إلا إذا راعينا بعض العوامل. Yani hapa lazima tuangalie baadhi ya vitu. La kwanza ama sababu ya kwanza, fauriyatu ta'ziz. فكلما أعطي التعزيز فورا يعد قيام الطالب بالسلوك المقبول كان أفضل. فورية التعزيز yani hii ni amil muhimu, yani unapotaka kumuencourage mtoto usisubiri sana ashasahau ndio ukamuencourage hapo hapo kwa hapo. Amefanya vizuri, mashallah mashallah, well done, well done, keep it up, hapo kwa hapo. Hiyo ni amil muhimu jiddan. Nyingine thabat ta'ziz, yani kule kuencourage mtoto, kuenzi kile mtoto anachokifanya ni nini? Ile ni jambo ambalo ni mathubutu, ni jambo ambalo liko, ni jambo ambalo sio leo liko, kesho hakuna, kesho hakuna, itakuwa sio vizuri. Ai an nuqaddima at-ta'ziz hasb al-jadwal al-musammim musbaqan, wa an yakuna hunaka ittisaq fi amaliyat at-ta'ziz bihaythu yattafiqu al-jami'. Yani ni jambo liko linapangiliwa vizuri mpaka lieleweke. Kisha jambo la tatu, kimiyatu ta'ziz. Kullama kanat kimiyatu ta'ziz akbar kanat fa'aliyatuhu akthar, yani ni ile namna size ya unapo encourage mtu, unapoenzi mtu na kutukuza mtu, unamtukuza kiwango gani? Yani utakapomtukuza sana, basi na yeye atahisi vizuri zaidi. Kwa hivyo atatekeleza, atazidisha kile kitu kizuri anachokifanya. Alafu ya nne, mustawa al-ishba. Kullama zada mustawa al-ishba qallat fa'aliyatu ta'ziz, yani wakati itakapokuwa yani ile namna, ile level ya ku encourage ama kuenzi na kusapoti jambo itakapokuwa ni kidogo, basi pia ile tabia, yale malengo ya kimaadili yatapungua. Kulama zada mustawa al-ishba qallat fa'aliyatu ta'ziz, walidhalika labudda min al-i'tidal fi kimiyati ta'ziz. Yani isije kuwa yule mwanafunzi akazoea kuwa yeye kila akifanya kitu fulani unampa shilingi 10. Sasa ile akizoea ile shilingi 10 itafanya nini? Ile ta'ziz itakuwa ule utekelezaji ama effectiveness itakuwa itapungua, yani itakuwa haina effect sana, kwa sababu amezoea. Hafai kuzoea mustawa al-ishba, hafai kuzoea. Ya tano, darajatu suubati suluk. Kulama zadat darajatu taqid as-suluk asbahat al-haja ila kimiyat akbar min al-mu'azzizat. Yani inapozidi kuwa zadat darajatu taqid suluk, yani ile tabia inapokuwa imezidi kuwa ni ngumu kiasi, asbahat alhaja ila kimia akbar min almuazzizat. Anapoonekana mwanafunzi amefanya tabia nzuri ambayo ilikuwa haifanywi na watu wengi, watu wengi hawaifanyi, basi inapokuwa hivi, basi takikana pia ile zawadi, ile encouragement iwe ni kubwa zaidi. Tanwi fi ta'ziz, yani kuwa kuna aina aina ya ku encourage na kusupport na kuenzi ile tabia ambayo aliyoifanya. Al-ibdaa fi ta'ziz, yani kuwa kuna ibdaa. Ibdaa ni ile kuwa kuna namna ya kuleta fikra tofauti tofauti, kuzindua, yani kuwa kuna namna ambayo ni ya uzinduzi fulani mzuri katika kufanya nini, mbinu ambazo zinazotumika ziwe ni mbinu ambazo ni tofauti tofauti, yani atumie ile almurabbi al-ibdaa, Yani awe na mbinu tofauti ambazo ni zinatumika katika kufanya nini, ku encourage ama kuenzi ile tabia ambayo imefanywa na mwanafunzi au mtoto. Steps ambazo zinafaa kuchukuliwa, alkhutuwat allati tutakhadhu fi ijraat alasalib. Alkhutuwat ni steps ambazo zinafaa kuchukuliwa fi ijraat, alkhutuwat fi ijraat, alkhutuwat alijraiya, alkhutuwat alijraiya, steps ambazo zinafaa kuchukuliwa katika utekelezaji wa jambo kama hili. La kwanza, tahdidu suluk, lazima ile tabia fulani ijulikane. La pili, tahdidu maayir, ijulikane sifa za ile tabia na sharti zake. La tatu, an yatimma taamulu maa ta'ziz ala annahu wasila laysa ghaya, kuwa ijulikane kuwa tukikupa zawadi ama tukuencourage, tukikutukuza mbele za watu, sio kuwa ndiyo lengo, bali ni wasila, bali ni mbinu tu au njia, sio lengo. Ya nne, yatimu ikhtiyaru muazzizati min khilali, yani ni vizuri ijulikane namna za kuencourage kwa kumuuliza mtoto kitu anachokitaka ama kuangalia mulahadhatu suluku talib wa ma alladhi yamilu ilayhi, kuangalia mtoto yapenda kitu gani. Ardhu aina fi almuazzizat almuhtamila, yani ni kuonesha sample katika nini, katika vile vitu ambavyo viko ni vitu vingi vyenye kufurahisha, vyenye kutia moyo. Sasa utoa kimoja ambacho kitakuwa ni kama sample. Taqdimu ta'ziz mubashara, peleka ile encouragement yako mubashara, yani moja kwa moja, baada huduthi suluki liijabi, usichelewe kama tulivyosema fauria ta'ziz. Ya saba, yatimu istikhdamu almuazzim bishakli muntadhim, yani kuwe kuna namna fulani ya mpango wa kufanyaje ya kuencourage wanafunzi, sio kuencourage tu bila mpango. Thamin, yajibu tanwi' fi almuazzizat, yani ni muhimu kuweka namna, yani mbinu tofauti tofauti, tanwi'. Nyingine, yufadilu istikhdamu almuazzizat alijtimaiya, yani ni vizuri kutumia mbinu zile za kijamii, mfano kusmile mbele yake, kumsifu, kumpiga piga kidogo, kumpiga mabega. Ile ni namna ya kumencourage kwa kijamii. Ijtimaiya. Tanasubu almuazzizat maa khasais an-numu lilmarhala al-umriya, yani utakana pia ukitoa encouragement unaangalia ule umri ambao unao encourage. Ikiwa ni watoto kuna vitu unafaa kuvitumia, ikiwa ni watu wazima, watu vijana, ni vitu ambavyo utaangalia utawa encourage na vitu gani, sio mbinu ni moja ama vitu vya aina moja. Wa adam istikhdami uslub al-iqtisad ar-ramzi fayajibu itibau al-at, yani mtu pia si vizuri kutumia mbinu za kiuchumi, yani pesa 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 tu. Ziko mbinu nyingi ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutia moyo kwa wanafunzi ama watoto. Nyingine, adam istikhdami uslub namudhaj, yani kutotumia uslub wa sample, yani madamu mtolewa sample fulani ukatumia hiyo hiyo siku zote, la, utakana unajaribu kubadilisha. Table za kuonesha nini? Table za kuonesha namna ya kuencourage. Ya kwanza kuna ta'zizul mutaqatti, tulikuwa tushasema kwa ni ile kuencourage ambayo inakuwa ni baada ya muda fulani tu inapatikana. Kisha kuna mahadhiru istikhdam, yani hii ya kuencourage watu, kuencourage mtu, lakini una encourage kwa muda tu fulani, ina hatari zake. Zikiwa hatari yake ya kwanza nini? La yuqaddam, Hadha an-naw' min at-ta'ziz fi marhalati iktisabi suluk, yani si vizuri kutanguliza hii mbinu ya kuencourage watoto. Una encourage watoto kwa muda fulani, si vizuri kuitumia sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaangalia marhala ya zile tabia za watoto. Kwa hivyo unaangalia pia wanafaa wakati gani wa kuencouragewa. Alafu nyingine ta'ziz almustamir, ta'ziz almustamir ile ambayo ni ya kuendelea, ile ambayo ni ya kuendelea. Kisha maudhui nyingine ni asalib ta'ziz suluk, asalib ta'ziz suluk, asalib ta'ziz as-suluk, asalib ta'ziz as-suluk, asalib ta'ziz as-suluk. Asalib ni mbinu za kufanya nini? Za kutukuza na kuenzi tabia. Ya kwanza ta'zizul ijabi, tushaisema ni ile kuwa unampa mtu mwanafunzi kitu ambacho anakipenda baada ya kuwa amefanya jambo zuri. Hadha ta'zizu ijabi. Ta'zizu salbi, unampa mtu kitu ambacho kizuri wakipenda, ama unamfanyia kitu kizuri wakipenda baada ya kuwa umeona kitu kibaya ama tabia mbaya kwake. Hiyo ta'zizu asalbi. Kisha kuna iktisadu ramzi. Hii ni uslubu mwingine. Uslubu mwingine ni iktisadu ramzi, yani unatumia mbinu za kiuchumi, yani wewe sasa kumpa pesa, kumnunulia kiatu, kumnunulia bag, kumnunulia kalamu, mbinu za kiuchumi. Kisha kuna nyingine inaitwa mabda barimak, tutaiona kisha tutaona sample, ukamfanya yeye ndio sample, ndio mithal, yani kwa wanafunzi wote. Kisha kuna tashkil mithlu taallum alqiraa walkitaba, yani ukatengeneza ukaform kama group ambayo watakuwa wanasoma pamoja na kuandika pamoja. Sasa hii pia ni namna ya kufanya nini ya asalibu ta'ziz. Kisha kuna tasalsul. Tasalsul yani ni ile kufanya zile tabia ziwe ni tabia zenye kuendelea. Ataaqudu asuluki, yani taaqudu suluki, yani ni kufanya zile tabia zinazopatikana ziwe ni baada ya hii itakuwa hii, baada ya hii itakuwa hii. Asalib tumeziona hapa na hatari yake, ta'zizul ijabi, hatari yake ta'zizul ijabi ni hii ya kueleza kwa umeona kitu kizuri kwa mtoto au kwa mwanafunzi ukampa kitu ambacho yakipenda kwa sababu ile tabia nzuri. Hii ni nzuri na pia haikosi disadvantages zake ambazo ni kidogo ziko hapa, ikiwemo ni adamu tajannub almuqarana baina at-tullab inda ta'ziz. Ni vizuri ukitumia mbinu kama hii usifanye nini, ujiepushe kulinganisha wanafunzi, wanafunzi hawako sawa. Kisha katika nyingine ta'zizu salbi ambayo tumeeleza ni unaondoa jambo ambalo limetokea kwa mwanafunzi ama kwa mtoto sio zuri, ukaliondoa. Hiyo ni ta'ziz asalbi. Katika hatari zake ahadu al-akhta allati yatrukuha al-murabbuna fi kathir min al-ahyan huwa al-khalat baina ta'ziz salbi wal-iqab, yani ni ile mtu katika hatari zake ndio wakosoa waondoa, lakini kuna kuondoa ambako ni kwa kuadhibu, na kuondoa kwa kuadhibu wengi katika wanavyuoni wa tarbia wanaona si vizuri sana, japokuwa ni mbinu ambayo inaweza ikatumika. Kisha kuna mabdau Barimak. Ni kutumia nini mabdau Barimak? Istikhdamu nashat wasuluk, ni kutumia nashat activity na tabia ambayo inayopendekezwa Almuhabbibu lishakhsi nawa min at-ta'ziz, yani tabia ambayo inapendwa na mtu ukaitumia ndio nini, ndio kitu ambacho kitakacho encourage yeye yule mtu yupenda mwenyewe kuitwa jambo fulani baada ya kuwa amefanya jambo zuri. Kwa hivyo unamuita, hiyo inaitwa mabdau Barimak. Naam. Kisha katika usulubu nyingine iktisadu ramzi ibara an rumuzi qabila lilistibdal kaniqat wanujum yahsul alaiha talib inda taadiyatihi lisuluk. Ya iktisadu ramzi yani ni ile inahusiana na uchumi. Unaweza ukamnunulia kikombe, ukamnunulia saa, ukamnunulia kitu akaona hii pia ni nzuri, japokuwa isiwe ni usimpe mwanafunzi zawadi kitu ambacho kina hasara kwake ama ni hatari kwake. Kisha katika asalib kuna nyingine inaitwa namudhaja, yani huwa tanmiyatu suluku lijabi min khilali mulahadha. Ume notice kuwa kuna kitu fulani, kwa hivyo ukachukulia kile kitu ndio kama sample. Kwa hivyo ukajaribu kufanya mwenye kutumia kile kitu ni kama mfano namudhaj haya mubashara, yani ukatumia mfano wa mfano ambao uko wazi, mfano ambao uko wazi kutokana na namna ya kuenzi ile tabia uliyoiona. Namudhaj musawara, mfano mtu akatumia video, akatumia picha, program, vitu kama hivyo huitwa ni ukatumia kama sample. Pia haikosi disadvantages zake, ikiwa disadvantage ni adamu almuqarana baina talib wa talib akhar, kutolinganisha baina ya wanafunzi wawili. Kisha kuna usulubu mwingine unaitwa tasalsul. Tasalsul sulukia yataamalu ma sulukiyat mawjuda fi al-asli walakinaha ta'mal kahalaqat munfasila walaysa kasilsilati munadhama wa mutatabaa ay tajzi'atu almuhimma almatluba ila ajza'i saghira mutasalsala wa mutarabita mithlu ta'allum sulukiyat at-ta'am. Yani tasalsul ni kufanya nini? Silsila suluki, yani ni kitu ambacho chaendelea. Mfano kama kufunza watoto adabu za chakula, ni watu wanakula kila siku, kwa hivyo inakuwa ni kama tasalsul, ni taaziz. Atasalsul kuwa ni kitu chenye kuendelea, ni kitu chenye kuendelea. Kisha kuna nyingine ataaqud asuluki alqaimu ala ta'ziz. تعاقد السلوك يعرف بأنه اتفاقية مكتوبة بين الطرفين توضح العلاقة بين المهمة التي سيؤديها الطالب والمكافأة. Hii nyingine taaqud ni ile inahusiana na agreement. Mwanafunzi mmekubaliana, ukifanya jambo fulani nitakufanyia kitu fulani, ukifanya jambo fulani nitakufanyia kitu fulani. Hapa unaambiwa jiepushe na kuahidi kitu, kubaliana kitu na mwanafunzi ambacho hakiko katika uwezo wako. Naam. Ya nyingine katika maudhui ambayo tunaiangalia ni ashirakatu almujtamaiya, ashiraka almujtamaiya, ashirakatu almujtamaiya, almujtamaiya. Ashiraka almujtamaiya, mafhumu shiraka ni nini? Shiraka almujtamaiya ni nini? Shiraka almujtamaiya ihda أسس استراتيجية للتعليم العام في المملكة العربية السعودية، حيث دعت إلى قيام مشاركة حقيقية مع قطاعات المجتمع كافة بأفراد ومؤسسات الحكومية وخاصة، ولذا شرعت وزارة التعليم. مفهوم الشراكة ni nini? الجهود التي تبذلها المدرسة في مجال التعاون والتكامل مع الأسرة والمجتمع المحلي وفقا للنظم واللوائح المنظمة. Yani shiraka ni ile hali ya madrasa kushiriki katika Juhudi ya madrasa ambayo inapatikana katika kushirikiana na jamii. Juhudi ya madrasa ambayo inapatikana katika kushirikiana na jamii fi majali taawun wa takamul maa al-usra wal mujtama. Idhan huna ashiraka tunasema ni juhud almadrasa, juhud almadrasa ambayo inapatikana katika kushirikiana na jamii katika mambo ambayo yako yanahusiana na nidhamu ya madrasa ama nidhamu ya jamii. Kwa hivyo hapa ni kule madrasa ama skuli kuhusika katika mambo ya kijamii. Dauru shiraka almujtamaiya fi barnamij ta'ziz suluk alijabi, dauri yake ni nini? Ya kwanza ta'zizu alaqa, hii inafanya alaka inakuwa ni kubwa. Ya pili almusaada fi tabadul alkhibrat, inasaidia katika kubadilisha ama kubadilishana fikra na khibra ama experience. Tatu, musaada fi hali almushkila, inasaidia katika kusolve matatizo ambayo yanapatikana madrasa. Ya nne, musahama fi injahi albaramij, inasaidia katika kutekeleza barnamij. Kisha tuna maudhui nyingine ambayo ni aliyatu tanfidhi albarnamij wal khutta at-tanfidhiyya. Hii barnamij ambayo tumesema tuko katika maudhui ya mwisho ya taazizi suluki. Kwa hivyo tunaangalia namna ya kuitekeleza. Namna ya kuitekeleza hii barnamij tunaitekeleza vipi? Kwanza, takhtitu lilbarnamij min qibali idarati. Kwanza tuko kwenye aliyatu at-tanfidh, aliyatu at-tanfidh, namna ya kutekeleza hii barnamij. Kwanza tutaitekeleza kwa kuplan, at-takhtit lilbarnamij, kuiplan. Pili, tahdidu al-ahdaf, kueleza malengo. Tatu, takhsis mizaniyat al-barnamij, lazima kuwe kuna budget. Ya nne, ta'mim bisha'ni al-barnamij, kueleza hii barnamij faida yake nini. Ya tano, tanfidhi dawrat, ni kutekeleza zile semina ambazo zitakuwekwa. Ya sita, mutabaa, iwe kuna ufuatiliaji na kuwe kuna evaluation. Ya saba ni qiyas atharu, ni kuwe kuna kuangalia na kupima athari ya barnamij imefanyika vipi. Naam, baada ya hapo katika takhtit tumesema lazima kuwe kuna plan, alafu kuwe kuna malengo yaonekane, alafu kuwe kuna tashkil fariq, kuwe kuna kutengeneza group ambazo zitakuwa zitashirikiana katika utekelezaji wa jambo kama hili, kutengeneza budget, kuwe kuna i'lan an qiyami, kuwe kuna matangazo ambayo yanahusiana na mambo ya tabia. Kisha ijulikane pia watu watakuwa encouraged, wataenziwa kivipi. Kisha kuna tabsir mujtamaa almadrasi, ni kufahamisha ama kufunza mujtamaa wa shule, kufunza umuhimu wa nini, wa adab na tabia kama hizi. Kisha baada ya hapo kuna nini? Alkhutta tanfidhia. Hii ni plan ambayo iko ni ya kutekeleza mambo kama haya, inatakikana yatekelezwe kivipi, yatekelezwe kivipi mambo kama haya ambayo tuliyosema. Yanatakikana yatekelezwe mwanzo wa mwaka. Wenye kutekeleza ni idara na walimu, wenye ndio wanafaa kutekeleza. Halafu inafaa pia kuwe kuna mipango, maandalizi muhimu ya kuhusiana na mambo kama haya, mambo ya kuenzi tabia za wanafunzi. Alafu mwisho kabisa kuwe kuna mutabaa, kuwe kuna mutabaa. Alafu pia kuwe kuna ilam kama tulivyosema, kuwa ifahamishwe kuwa haya mambo yana faida gani katika jamii. Katika sabia, maudhui ya mwisho, aliyatu tanfidhi jaiza, yani wakati sasa unapotaka kutoa zawadi, wakati unapotaka kutoa zawadi na malengo yake. Malengo ya zawadi ni nini? Gharsu wa ta'zizi alqiyam, ni ile kuweka ama kupandikiza tabia zile nzuri nzuri kwa jamii, katika jamii, alafu na kueneza Thakafa ya tabia nzuri na kuhimiza na tahfiz ni kuwahimiza na kuwa encourage wanafunzi na watoto. Wenye kufaidika sana hapa wataikana wawe ni wanafunzi na jamii kwa ujumla. Halafu kuna lajnatul jaiza. Kwa haya yote ambayo ni ya zawadi na nini, lazima kuwe kuna komiti ambayo itatengenezwa kwa ajili ya kutekeleza mambo kama haya ya zawadi. Alafu kuna aliyatu takrim, namna ya kuwakirimu hawa. Unaweza kuwakirimu kwa kuwapa shahada, shahada zile za participation, shahada zile za heshima, na mengine mengi ambayo yanahusiana na shule ama madrasa. Utaangalia ni vitu gani vinavyohitajika. Nadhani hapa ndipo takapokuwa mwisho wa muhadhara wetu wa leo kuhusiana na taaziz asuluk alijabi, ikiwa tumegusia maudhuu nyingi, takriban maudhuu 7 ambazo ni muhimu sana katika darsa yetu kama hii. Nataraji kuwa insha Allah itakuwa ni darsa au ni muhadhara ambao wenye manufaa kwangu mimi na kwa wote wenye kushiriki insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قم وابتهل ويمم إلى الله، قم وابتهل إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.